Chake haikuwa katika usiku wa Israi na Mi'raj, na watu wa tarikhi wanasema chanzo chake ilikuwa ni katika usiku wa Israi wal Mi'raj. Kipindi cha nyuma niliwahi kuambia ya kuwa ulamau tarikhi na ulamau hadithi wanapogongana juu ya jambo, sisi hatuna budi ya kuungana na ulamau hadithi, kwani wao ndio wafuatiliaji wazuri na wao ndio wapokezi wazuri wa riwaya. Waislamu, baada ya Mtume kumsujudia Mola wake na kumwamkia, innahu man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakna ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadyi hadyu Muhammadin alayhi salatu wassalam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi ad-din bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Ikhwata al-iman, ahbab rasulillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Idha al-mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi 'asiya. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumasi Mola wake Allah jalla fi ulah. Ikhwata al-iman, wa ala janahi as-sur'a antaqilu al-ana bihadaratikum min huna min Vetenari ila as-samai as-sabi'a haythu naltahiqu bisayyidi as-sadati wa qaidi al-qadati رئيس الأنبياء محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Ndugu Waislamu, ikiwa ni Ijumaa ya tatu, tunaishi na misafara miwili mitukufu mitakatifu, misafara aliyopata kusafiri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msafara wa al-Israi wal Mi'raj. Huenda mgeni atakayekuja katika siku ya leo akasema, badala kuzungumza masala yanayotaalaq na Ramadhani, shekhe anazungumzia masala ya Mi'raji. Tunasema ya kuwa kwa kuwa ni mgeni, hii ni silsila inayoendelea takriban, hii ni wiki ya tatu, hatuna budi ya kuiendeleza.
Waislam, Ijumaa iliyopita tulimwacha raisi wa manabii, kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulimwacha akiwa mbele ya hadhara ya Mola wake juu ya mbingu ya saba. Muhammad ibn Abdullah alidondoka kifudifudi na kusujudu kumwamkia Allah jalla fi ulah. Kama nilivyotangulia kukwambieni Ijumaa iliyopita, kuna mapokezi lazima tuyafanyie kazi, nayo ulamau tarikhi wasiyar wanasema asli ya attahiyatu lillahi almubarakatu salawatu ni maamkizi ambayo aliyatoa Mtume, ni salamu za heshima alizotoa Mtume kumwamkia Mola wake usiku wa Mi'raj. Fi ulamai alhadithi fahum yudhaifuna hadhihi riwaya, lakini ulamau alhadithi wanasema attahiyat ni maneno yaliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ametufundisha tuyatumie katika atashahud. Asili yake haikuwa katika usiku wa Mi'raj. Watu wa hadithi wanapinga hilo kwamba maamkizi hayo chanzo chake haikuwa katika usiku wa Israi na Mi'raj, na watu wa tarikhi wanasema chanzo chake ilikuwa ni katika usiku wa Israi wal Mi'raj. Kipindi cha nyuma niliwahi kuambia ya kuwa ulamau tarikhi na ulamau hadithi wanapogongana juu ya jambo, sisi hatuna budi ya kuungana na ulamau hadithi, kwani wao ndio wafuatiliaji wazuri na wao ndio wapokezi wazuri wa riwaya. Lakini akili yako ikiwa inajua wazi kabisa uko nyuma ya kiongozi wa umma Muhammad akiwa mbele ya arshi ya Rahman jalla jalaluhu, anasubiri kupokea maagizo maalum kutoka kwa Mola wake, kama ilivyokuja katika Fathul Bari. Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani anatufahamisha ya kuwa Mtume alifaridhishiwa sala 50. Allah anamwambia ya Muhammad, laqad faradtu alayka wa ala ummatika 50 salatan. Ewe Muhammad, wito huu maalum wa wewe leo kuja mbinguni ni kukukabidhi faradhi ya sala 50 juu yako na juu ya umma wako. Allahu akbar, sala 50. Baada ya sala hizi 50 kapewa zawadi mbili maalum, kama al-Imamu Muslim alivyopokea riwaya hii, hadithi nambari 173, hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahar, anna Allah ta'ala a'ta nabiyahu Muhammadan khawatima surati al-Baqara. Amepewa zawadi kwa ya kuwa ashikamane na aya za mwisho zinazopatikana katika Suratul Baqara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, mpaka mwisho. Ni kinga tosha kutokana na uchawi, kutokana na wanga, kutokana na misukosuko. Inafahamika aya hizi namna gani ilivyokuwa ina nafasi kubwa. Baada ya kupewa amri ya sala tano, na Muhammad hana budi ya kumrejesha Allah katika maneno, kayapokea kama yalivyo. Anapewa mwisho wa ayat, mwisho wa Suratul Baqara, kisha Allah anamwambia kama Imam Muslim alivyothibitisha hilo, wa an yaghfira liman lam yushrik billahi shay'an min ummatihi. Zawadi ya pili anaambiwa na ahidi ya kuwa niko tayari kumsamehe makosa yake yoyote katika umati wako ambaye atatenda makosa ambayo ndani yake hakuna shirki.
Asiyenishirikisha katika umati wako nampa tena zawadi maalum, niko tayari kumsamehe makosa yake mengine, lakini shirki naonyesha kwamba ni zito. Wa baada hadha almashhad alazim a'ta Allahu nabiyahu Muhammadan fursa adhima wa rukhsa makhsusa, ala wa hiya an yatajawwala fi amakin shatta liyara min ayati rabbih alkubra. Baada ya kupokea mtume maagizo maalum, na kama Ijumaa zilizopita nilikwambieni visa vinavyopokelewa vinavyosemwa na baadhi ya watu vinavyozungumzia msafara wa mtume wa Israi na Miraj, 90% ni ahadithun mawdua na ahadithun dhaifa. Ili kuepukana na shubha hizo, mimi nitaishi na nyinyi na Fathul Bari na Sharhu Sahihi al-Bukhari ya al-Imam an-Nawawi. Hizi zinatutosha mimi na wewe kujua picha kamili ya safari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume baada ya kupewa sala tano na akaambiwa naahidi ya kuwa nitamsamehe au nitawasamehe umati wako madama hawatonishirikisha, na akapewa aya za mwisho katika Suratul Baqara kama zawadi. Mtume anapewa ofa maalum sasa ya kufanya jaula, ya kuzunguka kwenda kuona baadhi ya alama za Mola wake, kama dhakara dhalika al-Imam Muslim annahu sallallahu alayhi wasallam raa anharan kathira, amepelekwa eneo maalumu ambapo kuna mito maalum. Aliona nahra al-Furat wa raa nahra an-Nil was-Sayhan wal-Jayhan wa raa nahra al-Kauthar was-Salsabil, takriban mito kama sita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa, alikwenda kushuhudia na akaambiwa mto wa Kauthar uliopewa na Mola wako ndio hii. Jibril anamsindikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpeleka maeneo maalumu kwenda kushuhudia aya za Mola wake, kama Allah alivyosema katika Suratu Najmi, laqad raa min ayati rabbihil kubra. Imma hakika Muhammad amepata kushuhudia alama kubwa kubwa za Mola wake. Na ulamaul ummati wanakubaliana ya kuwa Mtume hakumuona Mola wake usiku wa Mi'raj. Hadithi ya Aisha na hadithi ya Anas na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, anasema Mtume nurun anna arahu, na katika riwaya nyingine nuran anna arahu. Waislamu, ofa ya Mtume kwenda kuangalia baadhi ya maeneo mito sita. Akhbari hizi katazame katika sharhu ya Sahihu Muslim ya al-Imam an-Nawawi mjaladi wa pili ukurasa 292. Jibrilu alana yadhhabu bi sahibihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama liyuriyahu aljannata wan-nar. Baada ya kukagua mito maalum, Jibril sasa anapewa kadi maalum ya kumpeleka Muhammad kuangalia pepo ilivyo na moto ilivyo. Naam, Muhammad amepata kuona moto, ndugu Waislamu, na alipofika katika mlango wa pepo, rahaba bihi khazinul janna, mlinzi wa peponi alimkaribisha Mtume. Ni'mal maji'u jaa, akamwonyesha kutabasamu na akafunguliwa milango kama riwaya ilivyokuja katika Fathul Bari mjaladi wa 7 kurasa 257 hadi 258. Mtume anasema fattala'tu ila aljannati faraitu akthara ahliha alfuqaraa walmasakin, nilipoingia peponi asilimia kubwa ya watu wa peponi nimewakuta ni wale maskini na mafakiri duniani. Na hadithi aliyoipitisha al-Imamu al-Albani katika Jami'u Tirmidhi, Mtume anasema Yadkhulu alfuqarau aljannata qabla alaghniyai bi 500 amin, wa fi riwayatin wa ashabu aljiddi mahbusun, maskini watatangulizwa peponi kabla ya matajiri kwa miaka 500. Watafungiwa eneo maalumu matajiri wenye kustahiki kwenda peponi mpaka baada ya miaka 500 ndipo watakapoingizwa peponi na wao. Mtume aliposema nimewakuta wengi wa watu wa peponi ni maskini na mafakiri, haina maana kila maskini na kila fakiri hapa duniani siku ya mwisho ataenda peponi. Kuna maskini watakaopelekwa motoni vile vile, ni wale ambao hawana sababu hata kidogo ya kumuasi Mola wao, ni wale ambao wabishi wa kumwabudu Allah. Nasi tunawasikia wanasema, nitaswali vipi wakati sina pesa mfukoni? Nitakuwa nawaza ndani ya swala tu njaa mpaka nipate. Sasa si kila maskini, maskini wacha Mungu. Allah hatokubali wapate tabu mara mbili. Ndugu Waislamu, baada ya kukagua pepo, Jibril anamuuliza Mtume Muhammad, hal sa'alta rabbaka an yuriyaka al-hura al-aina ya Muhammad? Ruhusa uliopewa ni kutazama pepo ilivyo, au pia umepewa ruhusa na Mola wako pia wanawake wa kimataifa wa hurul aini kuangalia? Muhammad anasema naam, Allah pia kanipa ruhusa nikawaangalia wanawake wa peponi. Fantalaqa bihi Jibrilu ila niswa, Jibril akampeleka sehemu ambapo kuna kundi la wanawake. Fasallama sallallahu alayhi wasallama alayhinna faradadna salam, Mtume akawatolea salamu wale wanawake, wakarejesha salamu ya Mtume. Akawauliza, man antunna, nyinyi ni kina nani? Wanawake wa peponi wanajibu kwa sauti iliyo nyororo ya kimataifa ya aina yake, wanasema nahnu khairatun hisan, kama Allah alivyosema katika suratu Ar-Rahman, fihinna khairatun hisan. Wanajisifu na kuelezea wao ni akina nani. Akhbari hizi katika Fathul Bari mjaladi wa 7 257 ukurasa. Ndugu Islam, miongoni mwa mambo aliyoona Mtume, raa qasran li Umar ibn al-Khattab, ameonyeshwa jumba la ajabu la kimataifa tukufu takatifu. Jumba hili kaambiwa ni la mwanafunzi wako Umar ibn al-Khattab. Mwanafunzi tu nyumba yake iko hivyo. Na aliona riwaya nyingine, baadhi ya wanawake akaambiwa na hawa ni katika wake zake Umar. Mtume akasema, nikakumbuka wivu wa Umar, nikaona nisitazame wake zake. Aliporudi ardhini, anamwambia Umar, Umar anatoa chozi, anasema Mtume, pamoja na kuwa na wivu, lakini si kwako wewe. Waislamu ni wanawake ambao wamesifiwa ndani ya Qur'ani, Allah aliposema wahurun ainun kaamthali lu'lu'i lmaknuni jazaan bima kanu ya'malun, ni wanawake wenye macho mazuri ya duara kama vikombe, ukiwatazama wanavong'ara kama lulu inayopasuka kwa wakati wake. Ni wanawake waliosifiwa katika Suratul Rahman, Allah aliposema lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, hawakuwahi kuguswa na mwanadamu wala shetani. Muhammadu linana inda babi nar, baada ya kutoka peponi sasa anakwenda kutazama moto. Falamma wasala sallallahu alayhi wasallam huwa wa Jibrilu inda nnari raa malikan khazina nnar, alipofika Mtume katika mlango wa moto, cha ajabu malaika wote wanaomuona Mtume wanatabasamu, wanampokea kwa bashasha na kumsalimia, kasoro mlinzi wa moto alionyesha hali zote, kasoro hakucheka hata mara moja. Mpaka Mtume akamwambia Jibril, kamwambia Kwa nini kila ninapowapitia kundi la malaika wananikaribisha na kutabasamu na kucheka, kasoro huyu? Jibril akasema, hadha Malik khazinu nnar lam yadhhak mundhu an khuliqa walau dhahaka dhahika li ahadin la dhahika ilaik. Huyu ni Malik, mlinzi wa moto, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Lakini mlinzi wa pepo kwamba anaitwa Ridwan, hii haikuthibiti na hadithi zake ni dhaifu kama walivyotuelezea ulamaul hadithi. Tokea ameumbwa malaika huyu hajacheka, na kama atacheka basi leo ilitakiwa acheke kwa ajili yako, na hatocheka manake. Mtume anasema fattala'tu ila an-nar, sasa akaanza kuchungulia moto. Faraa akthara ahliha an-nisaa, akakuta watu wake wengi wa watu wake ni wanawake. Na kama inavyofahamika, aliporudi akasema ya ma'shara an-nisa'i tasaddaqna wa akthirna min al-istighfari fa inni ra'aytu kunna akthara ahli an-nari. Anaomba wanawake, toeni sadaka kwa wingi, takeni msamaha kwa Allah. Usiku wa mi'raji motoni nimekuta nyinyi ndio mnaongoza kuliko wanaume. Baadhi ya mashahidi alikuta baadhi ya wanawake wamening'inizwa, wamefungwa kwa matiti yao. Kosa lao ni nini? Anapouliza anaambiwa hawa ndio walikuwa wanapenda kuwahadai waume zao. Kuna riwaya zinasema walikuwa wanapenda kunyonyesha watoto wa watu bila ya hata ya ruhusa ya waume zao. Waislamu. Kisha Mtume akaona baadhi ya watu wamefungua mdomo ndani ya moto, wanarushiwa mawe za moto, wanameza, alafu inatokea katika sehemu ya haja kubwa. Akina nani hawa? Anasema hawa haulai hum akalatu amwali liyatama, hawa ndio walikuwa wanapenda kula mali za mayatima duniani. Kisha Mtume akaona raa unasan butunahum kabira la yaqdiruna min ajliha an yatahawalu an makanihim, kakuta watu wana matumbo, tumbo limempeleka mtu hawezi kunyanyua hata hatua moja. Nini kosa la huyu mwenye tumbo kama jabali? Malaika Jibril anamwambia Mtume, innahum akalatu riba, hawa ndio walaji wa riba duniani. Kisha akaona watu wana kucha ndefu za nuhas, wanaparua macho nyuso zao na vifua vyao. Alipomuuliza Jibril, Jibril akamwambia haulai alladhina kanu yakuluna luhuma nnasi wa yaqauna fi a'radi almuslimin, hawa duniani walikuwa wanapenda kula nyama za watu, wasengenyaji. Hawa walikuwa wanapenda kukaa kuchafua heshima za Waislamu wenzao. Adhabu yao leo ni kama unavyoona. Ikhwata al-iman, wa ba'da hadhihi al-jawla al-'azima thumma utiya ila an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam marratan thaniya biina'in min laban wa ina'in min asal wa ina'in min ma'in wa ina'in min khamrin. Baada ya jaula hii fupi, Bwana Mtume anapewa mtihani wa pili. Analetewa vyombo vya aina nne, vyote vimefunikwa vina vinywaji. Anaambiwa chagua, alenge mwenyewe kwa shabaha. Moja ndani yake kuna maziwa, nyingine ndani yake kuna asali, nyingine ndani yake kuna maji, na nyingine ndani yake kuna pombe. Fakhtara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-labana, Mtume akachagua maziwa kwa mara ya pili. Jibril anafurahi, anamwambia ikhtarta alfitrata ya Muhammad, imma hakika umechagua Uislamu ulionyoka we Muhammad. Katika riwaya nyingine kama ilivyokuja katika Fathul Bari mjaladi wa 7 kurasa 255, Jibril anamwambia Mtume, law ikhtarta almaa la gharikta wa gharaqat ummatuka walau sharibta alkhamra laghawaita wa ghawiyat ummatuka. Ewe Muhammad, nakupa hongera, laiti ungechagua maji ungeangamia kwa maji na umma wako ungeangamia kwa maji, na laiti ungechagua pombe ungepotea na umma wako ungepotea kwa pombe.
Kile kitendo cha kutochagua pombe, anaambiwa umewaokoa umma wako, hawatakuwa cha pombe. Cha ajabu mpaka leo katika ummati Muhammad kuna cha pombe. Fathul Bari kama nilivyotangulia kusema. Waislam, almalaikatu tusi nabiya Muhammadan. Hivi sasa malaika wanatoa wasia maalum kwa Mtume Muhammad kama alivyopokea al-Imamu Tirmidhi wa Ibn Majah. Katazame katika Sahihu al-Jami' ya al-Imamu al-Albani ukurasa 5672. Mtume anasema kullama marartu bimala'in min al-malaikati qalu li alayka bilhijamati ya Muhammad. Kila ninapopita kwa kundi la malaika, ninapowapitia katika mzunguko wangu, kila napokutana na kundi la malaika wananipa wasia, wananiambia Muhammad, ukitaka dawa bora duniani shikamana na kupiga chuku, kutoa damu chafu. Malaika anamwambia ukifanya mara kwa mara hivyo, basi hauhitaji aspirin wala panadoli wala madawa ya aina yoyote, shikamana na kupiga chuku ewe Muhammad. Katika riwaya nyingine aliyoipokea al-Imamu Ibn Majah na Al-Albani ameipitisha katika Sahihu al-Jami', Mtume anasema ma marartu bimala'in min al-malaikati illa waqalu li ya Muhammad mur ummataka bilhijama, waamrisha umma wako ewe Muhammad wafanye washikamane na upigaji wa chuku, kwani hakika ya kupiga chuku ni kuna afya tosha kabisa ndani yake. Na kama wanavyosema baadhi ya ulama, chuku, anayetaka kupiga chuku kwa njia ya kujenga afya yake, basi awe anafanya mwezi 17 au 19 au 21. Hizi siku tatu ndio siku za afya kwa ajili ya chuku. Muhammadun alana yatawaddau min al-anbiya. Baada ya mtume kuona yale aliyoyaona, Muhammad hivi sasa anataka kuwaaga mitume wenzie ili ashuke ardhini. Liyastaidda an-nuzula ila al-ard. Walamma arada an-nabiy an-nuzula marra bi Ibrahim kama qultu lakum fi al-jum'ati al-madiyati fi as-sama'i as-sabi'a. Wakati anarudi lazima apite mbingu ya saba akutana na baba yake Ibrahim. Alipoagana na Ibrahim anarudi sasa mbingu ya sita, anakutana na Musa alayhi salam. Mtume anarudi na ujumbe wa sala 50. Musa alayhi salam ndio aliyoanza kumchokonoa mtume. Madha jara bainaka wa baina rabbika ya Muhammad, kitu gani kilichojiri baina yako na baina ya Mola wako ewe Muhammad? Mtume anasema innahu faradha alayya wa ala ummati 50 salatan, ewe Musa, nimepewa faradhi ya sala 50 juu yangu na juu ya umma wangu. Musa kwa kumtakia Muhammad kila la kheri anamwambia ya Muhammad, inna ummataka la tutiqu dhalika wa inni wallahi qad jarrabtu bani israila qablaka وعالجتهم أشد المعالجة وقد فرض عليهم صلاتان فما قاموا بهما فارجع إلى ربك واسأله التخفيف. Anasema Muhammad, umma wako wana maumbile dhaifu, wallahi nakuhakikishia hawatoweza sala 50. Mimi nilijaribu kuwatibu wana wa Israeli, mimi nilijaribu kuwalingania wana wa Israeli, umma wangu walifaridhishiwa sala mbili tu na ilikuwa kiwashinda, pamoja na kuwa na maumbile makubwa. Umma wako na maumbile ya kidhaifu kabisa, sala 50 hawatoweza. Mimi ni mkongwe, najua wanadamu kuliko wewe. Rudi kwa Mola wako kamwombe takhfifu. Ijumaa iliyopita nilikwambieni Musa alipolia baada ya kumwona mtume hakulia kwa sababu ya husda, na hii ni ishara tosha kwamba Musa hakuwa hasidi. Laiti angemwonea mtume wivu na akamwekea kinyongo na kifundo kama Waislamu wa zama hizi tunavyoongoza kwa mafundo, Musa angemkaukia mtume tu, angesema sawa sawa tu 50 huyu kafeli na umma wake, wala hamzindui, kimya.
Kwenda peponi. Akamwambia Muhammad, hapana, rudi. Mtume anamgeukia Jibril, ishara kumtaka ushauri. Jibril anatikisa kichwa, naam, kweli. Mtume anarudi tena kwa Mola wake mbingu ya saba, anamwomba takhfif, anapunguziwa 10. Anarudi, Bwana Musa, nimepunguziwa 10, rudi tena. Anarudi hivyo hivyo, anarudi hivyo hivyo, mwisho mpaka mtume anaona aibu. Kipi kilichotokea? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote tuliohudhuria sala hii ya Ijumaa atujalie kuwa wacha Mungu wenye ikhlasi katika amali zao. Ndugu Waislamu, akhiran Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu linabiyihi Muhammadin alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, imefika steji hatta ja'alaha Allahu khamsan fil amali wa khamsina fil ajri. Anamwambia Muhammad, sasa nimekupunguzia, zitakuwa ni sala 5 kwa vitendo, malipo yake sawa na sala 50. Na hizo 5 zilizopunguzwa mpaka leo kuna watu ambao hawasimamishi sala 5, na kuna watu badala ya kumcha Allah na kumuogopa, wao wanaogopa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi umeumbwa na Allah, utukufu ukapewa na Allah. Huyo mtukufu mwenyewe haogopeki kama mwezi unavyoogopeka. Na wallahi asiyesimamisha sala 5 hana burhani siku ya mwisho. Na wallahi asiyesimamisha sala 5 hayumo kwenye Uislamu, kwa dalili nyingi kabisa ndani ya Qur'ani na Sunna. Waislamu, lidhalika yanbaghi lijamii almuslimina fi kulli makanin alla yansau hadha alihsan alazim alladhi sana'ahu lana kalimullahi Musa. Waislam popote pale tulipo ulimwenguni, hatuna budi ya kukumbuka ihsani hizi alizotufanyia Nabii Musa alipokuwa akimshauri mara kwa mara mtume wetu Muhammad arudi kwa Mola wake amwombe takhfif. Musa hatuna budi ya kumsahau katika safari nzima ya mtume ya al-Isra wal Mi'raj, kwani yeye ndiyo chanzo cha mtume kurudi kwa Mola wake na kumtaka takhfif. Na vile vile Ibrahim alayhi salam alitupa salamu sisi na akamwambia mtume, wasalimie umma wako na wafahamishe ya kuwa ardhi ya pepo inakubali kupandwa na maji ya pepo ni matamu kweli kweli, na hakuna kitu kizuri cha kupanda peponi zaidi ya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kama nilivyotangulia kukwambieni Ijumaa iliyopita. Ikhwata al-iman, Muhammadun alana yahbitu ila baiti al-Maqdis. Mtume hivi sasa anarudi kutoka mbinguni, anashukia katika kituo kile kile alichoondokea Baitul Maqdis. Wa ma'ahu rafiqu rihla, bodyguard wake Jibril alayhi salam bado yuko naye. Walipofika Baitul Maqdis, faghayyara almarkab, kama Ibn Hajar al-Asqalani alipotuambia Ijumaa iliyopita katika Fathul Bari kwamba mtume, kauli sahihi, kutoka Baitul Maqdis kwenda mbinguni aliletewa ngazi maalum, hakuondoka na Buraq. Kwa hiyo Buraq alibaki katika kile kizingiti ambapo manabii wote walikuwa wakipenda kumdhibiti. Mtume anachukua chombo chake cha Buraq, anatoka sasa Baitul Maqdis, anarudi usiku ule ule nyumbani kwake kukamilisha usingizi wake. Alipokuwa njiani alikutana na misafara ya ngamia ya Kiquraish. Mtume yuko juu, anaona baadhi ya wana wa Quraish ngamia zao zikitembea. Ilifika sehemu akashuka, akawavamia katika msafara wakiwa wamelala wamepumzika. Akafungua chombo chao cha maji, kanywa, kafunika kama ilivyo. Anataka baadaye kuwaonyesha kwamba alienda. Waislamu, baada ya mtume kurudi katika nyumba yake, Akamhadithia Ummu Hani yale yaliyomtokea usiku wa leo. Ummu Hani anamwomba Mtume asiwahadithie watu tukio hilo, watakukatalia na kukupinga. Falamma salla an-nabiyu binnasi salata al-fajri, Mtume alipomaliza kusali salatu al-fajri, lam yatasarra bil khabar, hakutaka kuwa na pupa kueleza haraka jambo lake. Alikuwa na unyonge fulani, mengi wamenikatalia, hili kweli watakubali? Mnajua kwanza kukutana naye nani? Baba wa ujinga Abu Jahal. Kakutana na Mtume, anamwambia hal min shay'in ya Muhammad, kwa istihzai ya hali ya juu. Vipi asubuhi ya leo una mpya yoyote? Maana wewe kila siku unakuja na mpya. Sasa Mtume mpya anayo, atasemaje? Mpya yenyewe kubwa. Mtume akaona aseme ukweli. Naam, anasema lipo. Lipi hilo? Mtume anamwambia laqad usriya bi al-laila min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa, usiku wa jana nimetolewa hapa msikiti wa Makka nimeenda Baitul Maqdis Palestine. Hakumwambia msafara wa mbinguni, ile najua ile ni kali sana ile. Bora sema hii, akikubali ya chini kwa chini anaweza kukubali ya juu. Kwa hiyo hakutaka kusema ile ya juu ambayo ina muujiza wa hali ya juu ndani yake. Lana ulama wanasema li'annahu idha kadhaba al-israa famin babi aula an yukadhiba al-mi'raj. Akikataa msafara wa Isra kutoka Makka kwenda Palestina usiku ule ule, lazima atakataa tu ile mbinguni. Tena ile ndo msafara mkubwa. Abu Jahal baada ya kusikia hilo kashangilia, akaona kapatikana huyu muongo safari hii. Akamwambia Mtume, wa'udta fi nafsi al-laila, usiku huo wa jana umeenda na umerudi. Mtume asema naam, udtu fi nafsi al-laila, usiku ule nimeenda nimerudi. Abu Jahal anamwambia Mtume, innal jamala taqta'uha shahran dhihaban wa shahran iyaban, ngamia wetu sisi wanakwenda mwezi mzima kwa miguu, wanarudi mwezi mzima. Msafara wa ngamia zetu zikitoka miezi miwili ndo wanarudi. Wewe usiku wa jana umeenda Palestine, Baitul Maqdis, na umerudi usiku ule wa jana. Mtume kwa kinywa kipana anamwambia naam. Abu Jahal akaenda kuchukua debe na anapiga na waita watu. Wa kwanza kumfuata ili amtie shaka Abu Bakar as-Siddiq, kipenzi cha Mtume Muhammad. Al-Fattanu Abu Jahl yati Aba Bakar as-Siddiq. Akaona kwamba huyu Abu Bakar ndo wa kwanza kumtia sumu ili amkatae Muhammad. Anamwambia ya Aba Bakar, inna sahibaka yazumu annahu usriya bihi al-laila ila al-masjid al-aqsa. Rafiki yako Muhammad umesikia mpya alioleta leo? Kaniambia kwamba jana usiku alienda kutembelea msikiti wa Palestine, Baitul Maqdis. Na wewe unajua, na wewe ni mfanyabiashara, ngamia wako wanaenda mwezi mwezi rudi, miezi miwili. Vipi Muhammad ameenda usiku ule mmoja? Abu Bakar amesema bifamin wadih wa bikulli sarahatin wa shajaa, kwa kinywa kipana tena kwa majidai ya hali ya juu. Abu Bakar anasema wallahi in kana qad qala faqad sadaqa, kama kweli Mtume amesema hivyo basi Muhammad ni mkweli siku zote, hajasema uongo. Kaangalia katika Albidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir mjaladi wa 3 kurasa 108. Kisha Abu Bakar akasema wallahi inni la usaddiquhu fi khabari as-samai bukratan wa ashiya afala usaddiquhu fi baiti al-maqdis. Mimi namkubali Muhammad siku zote anaponiambia kuna habari kapata kutoka mbinguni, kuna wahi kateremshiwa, nakubali uzito wa wahi anazoteremshiwa. Vipi nikatai msafara cha mtoto cha kwenda hapa Palestina tu? Muhammad ni mkweli kabisa, jambo sijamsikia mwenyewe. Al-Imamu Ibn Jauzi anasema siku ile ndo Abu Bakar akapewa nickname ya Abu Bakar as-Siddiq, mwingi wa kumsadikisha Mtume Muhammad. Kaangalia katika At-Tabsira Ibn al-Jauzi mjaladi wa kwanza kurasa 338 hadi 402. Abu Bakar as-Siddiq jina hilo kalipata siku hiyo. Abu Jahal anamwambia Mtume Muhammad, nikusanye watu, uko tayari kuelezea hayo? Muhammad sema naam, waite. Hivi sasa Makuraishi wanakusanyika kumpa mtume mtihani. Eleza Muhammad. Muhammad akaeleza, usiku wa jana Jibril kanifata na Buraq kutoka hapa Makka, nimeenda Falastini, katika msikiti wa Falastini Baitul Maqdis, nikaswalisha mitume wenzangu na nimerudi. Msafara wa Mi'raj hakutaja. Abu Jahal anasema jamani, Makuraish, uongo wa Muhammad sasa ndio umepatikana, mwizi ana siku 40. Misafara yetu ya ngamia inakwenda mwezi na mwezi rudi, miezi miwili. Muhammad ameondoka usiku mmoja, haiwezekani. Fa Quraish takhtabiru nabii, wakaanza kumpa mtume mtihani, wanamwambia sifhu lana, tunaomba utupe wasifu wa msikiti wa Falastini Baitul Maqdis ukoje? Angalia Waislamu mtihani aliyopata mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda usiku, msikiti hauna taa, hakwenda kwa ajili ya kuushangaa ule msikiti, kaenda kwa amri maalum kusalisha mitume wenzie, aondoke pale aende mbinguni, hamu yake yote aende mbinguni. Hakuchunguza ule msikiti ulivyo, na anapewa interview, msikiti una madirisha mangapi? Msikiti una milango mingapi? Nje kuna mitende mingapi? Allahu akbar! Mtume akapatwa na haraji, huzuni ikamwingia. Lakini Waislamu, wa ala janahi sur'a tasduru alawamiru min alqadati alulya ila muhandisi التلفزيون الإلهي ليكشف الحجب بين الرسول وبين المسجد الأقصى. Amri ikatoka ikulu ya mbingu ya saba, mkuu wa malaika kapewa amri, nenda katika idara ya habari, picha msikiti ivutwe, skrini iwekwe mbele ya Muhammad. Akhbari ni nzito, katazame katika Fathul Bari mjaladi wa 7 ukurasa 240. Mtume ameletewa picha kamili ya msikiti wa Baitul Maqdis, anauelezea dirisha ya kwanza iko hivi, kuna milango kadha, kuna rangi kadha, kuna kadha na kadha, yote kayaeleza. Kipi kilichotokea Makuraishi walipoona? Abubakar anawauliza, nyinyi mmeenda na mimi nimeenda, mnasemaje? Wakasema amma alwasfu fahuwa sadiqun wa amma alwasifu fa innahu kadhab. Wasifu wa msikiti ndo huo huo, hakukosea hata kidogo, lakini aliyotoa wasifu huo ni muongo na ni mchawi mkubwa. Anaulizwa swali la pili, kama ulikwenda, sisi kuna skenia zetu ziko barabarani, umezikuta barabarani ngamia inabeba mzigo? Mtume asema naam, marartu biibilin lakum, nimepita mimi nimeona misafara ya aina miwili, ngamia ya bani fulan na ngamia ya bani fulan. Angalia sa Mtume anaanza kuweka wazi sera zake, anasema wewe fulani, ngamia katika msafara wako kuna ngamia mwekundu kavunjika mguu, wakija mtaona nyie, mimi nimeona msafara yenu, nyinyi mnasema mimi bado mchawi. Ngamia mwekundu kavunjika mguu. Na wewe fulani katika misafara yenu niliwavamia mimi, wakasikia sauti yangu. Mtu mmoja akasema nahisi kama Muhammad yuko hapa. Wakasema Muhammad atafata nini hapa? Muhammad mtoto wa mshamba wa Maka tu, huko hawezi kufika. Na kweli hakuwahi kufika. Wengine akasema inawezekana huyu mchawi huyu anaweza kafika huku. Lakini cha ajabu, baada ya kuamka asubuhi, chombo chao cha maji, birika ya maji wamekuta iko tupu, maji yote imenywewa na mtu. Akasema Mtume, waulizeni, walinihisi na maji yao nilikunywa, na waulizeni. Wakamwambia sawa, tuna hukumu, tunamaliza. Msafara wetu utaingia lini hapa? Kazi kweli kweli. Yaani wewe umeacha gari skani ya mtu iko Kahama inakuja, afa anakuuliza itaingia lini hapa, unatajiwaje wewe? Mtume akasema fi yaumi kadha min tului ashamsi fi yaumi kadha, siku fulani kabla ya jua ya siku fulani kuchomoza, misafara yote itakita hapa Maka kwenu. Wakasema jamani, hiyo ndio ya mwisho, tusubirie. Siku ilifika, saa ilifika, walijikusanya wote, wanaangalia jua inachomoza, misafara haionekani. Mmoja wapo akasema ha hiya shamsu qad talaat, jamani, Jua tayari hapa imeshachomoza na Muhammad ni muongo. Mwingine anageuka anasema wa hiya al-iblu qad aqbalat. Jamaa, na msafara huo unaingia.
Sallallahu ala Muhammad.
Waislamu, tuko ndani ya khutba, tunaomba tusijisahau tukatoka nje ya khutba. Muumini khatibu akimsemesha anaweza akajibu kwa dalili mbalimbali, lakini si yeye aongee. Kwa hiyo tukiguswa na msafara tusitoe takbira wa aina yoyote, wala tusimswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sauti. Swalia Mtume kwa moyo moyo. Walipoona saa na tarehe na ahadi aliyoisema Mtume imetimia, sasa kila mmoja anafuata msafara wake. Kweli msafara unaongozwa na ngamia mwekundu na kavunjika mguu, kawekewa kabisa mbao. Asema naam, Muhammad kasema ukweli. Wa pili anakwenda katika msafara anauliza, jamani, kuna maji mliweka sehemu kakuta yamekwisha. Nyinyi mmejuaje habari hizi? Muhammad katuambia misafara ya Isra na Mi'raji ikapelekea waliosilimu wamesilimu na waliortadi wamertadi katika Waislamu. Wako Waislamu waliokataa hayo wakasema huu ni uongo mtupu na wakaingia katika ukafiri. Waislamu, takriban ni Ijumaa ya tatu mimi ninaishi na nyinyi na safari mbili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za al-Isra wal Mi'raj. Sababu kuu iliyonipelekea kutoa darsa hii ni baada ya kuona Waislamu visa hivi haziwafikii kiusahihi kabisa kama ilivyothibiti katika kitabu na Sunna. Na jambo la pili ni baadhi ya al-amma wanadhani sisi kama watu wa Sunna tunakataa misafara ya Isra na Mi'raj. Namaliza khutba yangu nasema Mtume amekwenda Mi'raj mbinguni, ametoka Makka mpaka Falastini, Falastini mpaka mbingu ya saba, kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna. Ameenda kiroho na kimwili na hakuna shaka, na yale aliyoyaona Allah ametuelezea ndani ya Qur'ani na yeye katueleza katika hadithi zake sahihi zinazopatikana katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Ila napenda kumaliza kwa kusema katika Zadul Ma'ad mjaladi wa kwanza kurasa 57, na al-Imam Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim na wengineo na Ibn Hajar al-Asqalani wote wanasema mpaka hivi leo hakuna dalili iliyo sahihi iliyokuwa wazi kabisa inayoonyesha mwezi gani mtume kapelekwa Mi'raji. Hata hii kauli inayosema Rajabu ya 27, wanawachuoni wa hadithi wanasema hakuna usahihi katika hilo. Kwa hiyo tosheka na jambo moja, msafara kweli upo na umethibiti, ila tarehe na mwezi haijulikani. Sisi kama Waislamu hatuna haja kushughulikia tarehe wala mwezi. Sisi tushukuru Mungu, mtume wetu amepewa takrima ya hali ya juu na kapelekwa mbingu ya saba kwa ajili ya kukabidhiwa sala tano. Na cha msingi, ujumbe aliopewa mtume, amri aliyopewa mtume ya kusimamisha sala tano, sisi hatuna budi ya kuitika na kusema sami'na wa ata'na na kushikamana na sala tano. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, Allahumma arhamna fa anta bina rahim wala tu'adhibna fa anta alayna qadir, waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ij'alna min almutamassikina bikitabika alkarim wa bisunnati nabiyyika Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Kwamba alafu shekhe, na moja hili ndugu yangu hapa, huu mzuka shekhe tunaitaga si wa takbiri ile, maana Hata wakati watu wanaangalia kama Manchester fu mtu atakushinda unaweza kusikia go mtu kampiga mwenzake, ama sivyo? Sasa huyo mzuka tu. Japo yani hai maka mtu mwingine anaweza akajaji, jamani si dini, si hutuba zina shuruti zake jamani, ama sivyo? Hutuba sio muhadhara wa kawaida, kuna shuruti. Hapa imamu anapopanda kutoa hutuba anakaa katika nguzo na sharti za hutuba zipo. Siku moja nitamuomba ndugu yangu aongelee juu ya ahamiyatu salatul jumaa, umuhimu wa swala ya Jumaa na sharti zake. Inshallah tutafahamu kwa nini huwezi kusema swallu ala nabi. Wewe kwa nini huwezi kusema? Kwa nini anaruhusiwa kusema? Ama sivyo? Lakini ndo mzuka, si mtume, kwa sababu kama makafiri wanasema jua hilo la chomoza, alafu mwingine anasema ngamia wanakuja, wallahi hata mimi napiga takbiri. Ama sivyo Waislamu? Hayo mzuka tu. Kwa hiyo ndugu yetu inshallah, lakini tufahamike hivyo. Jambo lingine na kubwa zaidi kwamba hapa kama alivyosema shekhe wangu kuna vijana wawili, Musa na mwenzake anaitwa nani? Samir. Lakini hawa vijana ningemwomba shekhe wangu NURDEEN KISHKI aje kidogo kulizungumzia hili, maana naona wapya wapya ameshazoea Nadimu na nani. Sasa hawa kidogo naona da.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, asubuhi ya siku ya leo, hebu njooni. Hawa vijana wamenipigia simu, mmoja akajitambulisha anaitwa Musa. Sio Waislamu, oneni bwana, msiogope. Na mwingine akajitambulisha anaitwa Samir. Wallahi mimi hapa kwa utukufu wa Allah siwafahamu, hata kuwaona sijawahi kuwaona. Leo ndo mara ya kwanza nimewaona. Wamesema sisi tunaishi Tegeta, tunaomba leo tukutembelee katika msikiti wa Vetenari ili utupe fursa kuongea na Waislamu. Muongee yapi? Sisi ni miongoni mwa wanaofuatilia hotuba zako kwa njia ya CD. Tumeona wenzetu Nadimu na Sefu, kwa ufahamu kwamba wanafunzi wako si wawili tu, tuko wanne sasa.
Takbir.
Kwa hiyo wameomba leo wasimame hapa, kila mmoja japo hata dakika 10 waweze kusoma kile walichokihifadhi. Na kabla ya kuanza, wa kwanza tutakayompa hiyo nafasi, tumuulize maswali mawili matatu, alafu atuambie ametuandalia nini, alafu atuambie kwamba kipi kilichompelekea Wategeta mbali akajua mpaka yanayofanyika Temeke. Tuko pamoja Waislamu? Alafu inshallah ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama si Ijumaa inayokuja basi ya pili yake, tutafanya mashindano baina yao wote wanne. Sawa Waislamu? Alafu hii ni changamoto kwako wewe mwenye mtoto. Hawa wanakaa mbali na sidhani kama wazazi wao wanaswali hapa. Kama Sefu ilivyokuwa anakaa Msasani, yeye kapata mikanda na hata kuniona hakuwahi kuniona. Watoto wanatakiwa wajengwe katika mazingira kama haya, na si lazima wahifadhi mawaidha yangu mimi, mashekhe wako wengi, ili mradi mtoto wako ahifadhi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa Waislamu? Hilo la kwanza. Na la pili, kabla ya kuwaruhusu Ijumaa inayokuja, kwa kuwa Ramadhani ni bahari kubwa, funga ina mambo mengi, nguzo, sharti, kuna mambo yanayoharibu, kuna mambo ambayo yasiyoharibu. Tunaomba tukupeni fursa moja au ofa maalum. Ijumaa ijayo baada ya swala ya Ijumaa, tuwatangazeni wengine, tuwepo kwa wingi. Itakuwa ni siku ya kusikiliza maswali yanayohusiana na Ramadhani na tutayajibu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivi mapema maswali yaandikwe, yawasilishwe kwa imamu leo, kesho, kesho kutwa, Alhamis, Ijumaa yenyewe asubuhi baada ya swala. Kwa kuwa tulikuwa tumekuwa tumefunga, hata tukizungumza hadi saa 9 nadhani hakuna ubaya kujibu maswali, kwa sababu kuna mambo yanasemwa mengi. Mtu mwingine anaambiwa ukitia kidole hapa umeharibu funga, na ndivyo wanavyoamini. Mwingine ukijikuna sana umeharibu funga. Hebu kila swali linahusiana na Ramadhani andika na ulete, biidhnillah tutajibu Ijumaa inayokuja, hata ikiwa maswali 50. Na nitawaomba makamerameni mkanda anwani yake iwe kwamba maswali kadhaa yanayohusiana na Ramadhani, maswali na majibu. Tuko pamoja Waislamu eh? Bwana, jitambulishe, unaitwa nani? Wasalimie Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, unaitwa nani?
Kwa jina ninaitwa Musa Yusufu.
Kwa jina naitwa Musa.
Yusufu.
Umri wako?
Na miaka 13.
Unaishi wapi?
Naishi Tegeta.
Tegeta. Umehifadhi khutba gani au muhadhara gani?
Khutba ya Iblisi akiwa mimbarini Jahannam.
Iblis akiwa mimbarini Jahannam. Yaani huyu hayupo hapa, hakuisikia live. Wewe uliosikia live pengine ushasahau. Na nitamuomba imamu mkuu wa msikiti wetu, shekhe wetu, Mungu amhifadhi, Sheikh Abdul Qadir. Laiti angejua Kiswahili, msingekubali kumsikiza mtu yoyote kwa vitu walivyokuwa navyo. Lakini kwa sababu mimi ni Mzaramu, basi inaonekana najua kuliko yeye. Kumbe mimi ni mwanafunzi wangu, mimi ni mwalimu wangu. Tuko pamoja Waislamu? Nitamuomba ndani ya Ramadhani tufanye mashindano baina ya waumini wa vetenari juu ya khutba zinazofanyika hapa juu. Tutaandaa maswali maalumu yanayohusiana na khutba za Ijumaa, afu tutauliza khutba ya alama wanafiki, nani nakumbuka hata alama tano tutajie, atakaipatia insha Allah. Chochote kitakachopatikana kwa ajili ya Ramadhani atakipata, dua, msaafu, kanzu tutampa biidhnillah. Lakini shekhe mpaka atakapokubaliana na hilo na akaturuhusu insha Allah. Kutia changamoto kwa sababu watu wazima tumekaa tunasahau. Watoto wanakwambia sisi tunajua khutba ya Ibilisi mimbarini Jahannam. Umeipata vipi mkanda ule mpaka ukaweza kuhifadhi? Kipi kilichokupelekea mpaka nawe ukavutika ukataka kuhifadhi khutba za vetenari?
Mimi niliwaona watoto wenzangu wamehifadhi na mimi ndo nikaamua kuhifadhi.
Umeona watoto wenzako wamehifadhi. Mikanda wewe umeipata vipi? Ninavyojua huna pesa, huna uwezo wa kwenda Kariakoo ukanunua mkanda, kilio huna. Huo mkanda umekufikia vipi ya wenzie wanaosoma mpaka ukawaona?
Nilisikia tu kwa rafiki yangu, niliona CD, niliangalia kwa rafiki yangu ambaye huyo hapa huyo. Hasa nikaambia mama na mimi akaninunulie.
Neema kubwa sana. Baada ya miaka 10 inayokuja tutapata vijana wazuri, timu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa bila kupoteza muda, anayetaka kuhoji, kumuuliza maswali, kama muda unaruhusu tutafanya hivyo. Bwana Samir, naomba ujieleze na wewe, alafu tumchague mmoja aongee dakika 10. Iwe 10 10, iwe 10 iwe 10. Dakika 5 5. Naona kamera zinakataa, zimejaa nafikiri. Naam. Jina lako?
Semili Pazi,
Samiri Pazi. Unaishi wapi?
Tegeta, miaka 13.
Umri? Miaka 13. Na wewe kipi kilichokupelekea mpaka ukajua hayo na ukavutika?
Mimi niliwaona wenzangu wanasoma vizuri, na mimi nilimwambia mama ninunulie kanda, na akaninunulia na nikazifuatilia na nikahifadhi.
Na ndio maana wanachuoni wa Kiislamu wanasema al-ummu madrasa, mama ni madrasa. Mama akiandaliwa basi kizazi kitanyooka. Hapa baba hajatajwa hapa. Wa kwanza kumtaja baba wala wa pili kumtaja baba. Tuko pamoja, ni mama tu. Haya, Sefu unamjua au Nadimu uliowaona kwenye mkanda?
Ndiyo nawajua.
Uliwaona wapi?
Sijawaona bali nimeona kwenye mkanda.
Kwenye mkanda. Kwa hiyo Sefu, hebu njoo. Ni leo unamuona Sefu. Bahati mbaya muhindi wetu yule anasoma Olympia, kwa hiyo leo yuko shule. Lakini hichi kidume hichi anasoma Mtambani, na Mtambani wana system Alhamis na Ijumaa wao ni kama Jumamosi na Jumapili, hawasomeshi shule ya msingi. Kwa hiyo ndio maana kila Ijumaa huyu tunampata, yule mwingine hatumpati. Unawafahamu mabwana?
Sifahamu.
Hukuwahi kuwasikia kama kuna wenzako kama wewe? Hebu mpe mic, eh?
Niliwasikia nilivyokuwa shule kwenye redio.
Ulipokuwa shule ukasikia kwenye redio?
Ndio.
Redio gani?
Chini pale kuna watu wanauza mikanda.
Ina maana hao washaanza kurekodiwa. Ah, redio Kheri. Ah, la, kwenye redio Kheri. Hebu tuelezeni nyinyi, mkutuambia, eleza nyinyi wenyewe mliokwenda kwenye redio Kheri. Nani alikwenda redio Kheri katika nyinyi?
Sisi wote wawili
Mlikwenda wenyewe mkaitwa?
tulikwenda wenyewe
Mkaenda kutaka nini huko?
kwenda kusoma.
Mkasoma khutba hizi, kila mmoja khutba aliyohifadhi kaisoma redio Kheri.
Na hapana, bado hatujazisoma hizi. Tulisoma tu watu 10 waliolaaniwa.
Kwa hiyo una khutba nyingi wewe. Wewe unazo ngapi hapo ulipo?
Sina nyingi bali na mbili, lakini moja tulihifadhi mimi na mwenzangu.
Aha.
Mashaallah, ni moja katika hamasa ambazo naamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakuza hawa pamoja na wakwetu ambao bado hawajafanya kazi hiyo. Waislamu, mimi nafikiri tusipoteze muda, watoto wafanye kazi, isipokuwa tu mimi pia ningependa kukupeni jambo moja la furaha kwamba tokea ndugu zangu Saimu na Omari walipotokea wameanza kurekodi mada zangu jana au juzi, msikiti wa Mtoro, madhara ya ulimi ndiyo ilikuwa mada 100 kamili.
Takbir.
Msikiti wa Mtoro, madhara ya ulimi ndio tumekamilisha maudhui 100, khutba na mchanganyiko wa mihadhara. Sasa ziko 100 kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba Mwenyezi Mungu mniombee zifike hata 2000 kama shekhe wangu Abdul Hamid Kishki. Na Ijumaa zinazokuja tutatoa historia ya Abdul Hamid Kishki, kwa nini mimi vijana wameninasibisha na Kishki, na hata baadhi ya historia yangu mimi ilikuwaje na mimi mpaka nimeanza, pengine mimi nimeshawishika kama walivyoshawishika. Mnasemaje Waislamu? Katika khutba 101 biidhnillahi taala. Lakini ningependa kusema tu kwamba zilikuwa zaidi ya 100, lakini kanda kama 6 au 7 maudhui yake iliporekodiwa haikutoka vizuri. Kwa hiyo zilizopo mkononi hivi sasa ambazo ziko safi zimeandaliwa katika DVD mbalimbali na CD mbalimbali, jumla sasa ziko 100. Allah Subhanahu wa Ta'ala muniombea anipe ikhlasi na afya njema na umri ulio mrefu, nami nitoe mchango wangu mdogo katika da'wa hii. Ndugu yangu, labda uanze useme hayo uliojaliwa, dakika 5 pengine, hata sauti yako isikike japo kidogo kwamba kweli huu unafanana na Kishki. Makama anasema ni Kishki wa Tegeta. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Kafani faghlan an akuna laka abda wa kafani izzan an takuna li rabba wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thuraya dukhuri tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabiyya wa ashhadu an la ilaha illa Allah الشمس والبدر من أنوار حكمته والبر والبحر صيد من عطاياه الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور سم كدسه والناس يهسونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين اليتيم الذي بعث الأمر في قلوب اليائسين الفقير الذي قاد سفينة العالم إلى شاطئ الله رب العالمين. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أهديك صلاة وسلاما دائمين متلزمين إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدع وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يربث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير.
Wala khaira fi man kana lillahi asiya. Ndugu Muislam, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hayupo tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na siku zote vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa mtu ambaye anamuasi Allah jalla fi ula. Wa amma mawdhu fi khutbatna alyawma inwanuha yaqul tahrimu alghinai wal maazif. Imma maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inasema uharamu wa kusikiliza nyimbo. Ayuha almuslim, i'lam inna min ni'ami llahi ta'ala alaina hiya ni'matu sama. Ndugu Muislam, kwanza kabisa kinachohitajika kwako uelewe vizuri ya kuwa miongoni mwa neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu sisi juu yetu ni neema ya masikio. Kitendo cha kuwa una masikio mawili yaliyosalimika, yanayosikia vizuri, yasiyokuwa na matatizo ya aina yoyote, huna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo. Wa inna ahamma ni'matin min ni'ami llahi ta'ala hiya ni'matu sam'. Na miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizokuwa muhimu kabisa kwetu sisi ni neema ya masikio, ndugu Muislamu. Kwani Qur'ani tukufu inatufahamisha ya kwamba Mwenyezi Mungu alipotaka kukuumba wewe pamoja na mimi na kutuwekea macho na masikio, kwanza alianza na maumbaji ya masikio kabla ya macho. Na ndani ya Qur'ani tukufu fi mawadhin kathiratan jiddan fi al-Qur'ani al-Karim qaddama Allahu jalla fi ulahu ni'mata as-sam'i ala ni'mati al-basar. Alipokuwa anazungumzia neema zake juu yetu, neema ya kuona na neema ya kusikia, takriban katika aya zote ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu alikuwa anaanza kutanguliza neema ya masikio kabla neema ya macho. Hivyo fala yajuzu lilmuslimi an yusrifaha hadhihi ni'ma ila ma harrama Allahu ilayhi, hupaswi ewe Muislam kuitumia neema hiyo ya masikio katika mambo ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hupaswi kusikiliza usengenyaji, hupaswi kusikiliza matusi. Na miongoni mwa mambo aliyoharamisha Mwenyezi Mungu katika kusikiliza kutumia masikio ni suala zima la kupenda kusikiliza nyimbo pamoja na muziki. Ndugu Muislam, Iblis al-la'in, laana za Mungu zimshukie, amefanikiwa katika zama hizi kuwakamata Waislamu asilimia 95 hadi 99. Ibilisi ametufelisha katika suala zima la kupenda kusikiliza nyimbo pamoja na miziki. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, kama mlivyomsikia huyu, jina nani umesema?
Semili.
Samiri. Manake wakati mukaddima anautoa ule dakika mbili tatu mukaddima, nilimkubali kwa sababu inawezekana wewe mtu mzima ukasimamishwa hapo ukasema ukaambiwa uongee Kiswahili tu ukaanza kusema oh, mimi naitwa mama fulani. Sasa anaingia Musa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb, kafani faghlan an akuna laka abda, wa kafani izzan an takuna li rabba, wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kidtu bi akhmusi ata'u thuriya dukhuri tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya, wa ashhadu an la ilaha illa Allah. الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور صم كدسه والنحل يحتف همدا في خلاياه والناس يحصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله جاء بشريعة كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، فمن استمسك بها عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنها تقبص في ظلمة الليل إذا يغشاها. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أهديك صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور المحدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بالتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hatakubali kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na siku zote vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa mtu ambaye anamwasi Allah jalla fi ula. Wa amma mawdhu'u khutbatna al-yawma inwanuha yaqulu khutbatu iblis fi nari jahannam. Amma maudhui ya khutba yetu leo, anwani yake inatuambia khutba ya Iblis akiwa mimbarini jahannam. Naam, inna iblisa laina sayashhadu ala almimbar. Lazima tuelewe hilo, Iblis laana za Allah ziendelee kumshukia. Ipo siku atapanda juu ya mimbar na kutoa khutba. Fa aina almakan wa aina alzaman wa ma huwa mawdhu'u khutbatihi wama kaifiyatu mimbarihi, pahala gani hapo Iblisi atakapotolea khutba? Zama ni zama gani? Anwani ya khutba yake inasemaje? Mimbari yake imejengwa kutokana na nini? Yote haya yanapatikana ndani ya surati Ibrahim, Qur'ani tukufu. Wa amma almakanu fi nari jahannama wal iyadhu billah, pahala atakaposimama kutolea khutba yake itakuwa ni ndani ya moto wa Jahannam. Allah tukinge. Wa amma zaman, na amma zama zitakuwa yaumul hisab, siku ya hisabu ndiyo atapewa chansi ya kuzungumza. Wa amma maudhuu khutbatihi, amma anwani ya khutba yake, kichwa cha habari kinasema fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, kila mmoja ilaumu nafsi yake. Anwani ya khutba yake atawaruka viumbe futi 200 na kuendelea. Ama mimbari yake ni moto juu ya moto, mimbari iliyojengwa kutokana na moto, iliyoko ndani ya moto, moto juu ya moto, moto ndani ya moto. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea akhbari zote hizi katika surati Ibrahim. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah yaqulu fi tafsirihi: idha adkhala Allahu lilmu'minina aljannat wa askana alkafirina ad-darakat faqama fihim iblisu yawmaidhin khatiba liyuzidahum huznan ila huznihim wa yatabarra'a minhum tabarru'a. Katika tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri yake iliyo maarufu, Tafsiru al-Quran al-Azim, surati Ibrahim, anasema Allah subhanahu wa ta'ala atakapohukumu baina waja wake siku hiyo, Waumini wamekwenda kupumzishwa katika pepo na makafiri na wanafiki watakwenda kupelekwa katika ngazi za chini za moto. Atasimama Iblis ndani ya moto wa Jahannam khatiba, hali ya kuwa anawatolea khutba wa viumbe wenzake. Hatakuwa msikitini siku hiyo, khutba itakuwa inaunguruma ndani ya Jahannam na wote wanamsikiliza kiongozi wao Iblis. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir, liyuzidahum huznan ila huznihim, khutba yote itakuwa lengo lake ni kuwazidishia huzuni juu ya huzuni walionao na kuwaruka futi zaidi ya 1000 na kuambia wewe fulani, mimi unanijua, sura yangu ulishawahi kuona mpaka ukanilaumu mimi ndo nilokuleta humu motoni? Ilaumu nafsi yako wala usinilaumu mimi. Surati Ibrahim aya 22. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea akhbari zote hizi pale aliposema, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Hukumu ya Allah itakapopita, atasimama sheitani Iblis na atasema, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr. Allah atakapohukumu sheitani sasa yeye ndo kapelekwa motoni na wenzake, atasimama ataambia, enyi wanadamu, enyi viumbe wote kwa ujumla, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi, hakika ya Allah alikuahidini ahadi ya kweli kabisa ulimwenguni kupitia kwa mitume yake, kupitia katika Qur'ani yake. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi mengi, ahadi iliyokuwa ya kweli kabisa. Ndugu Waislamu, Iblisi na hizi sasa anataka kuingia kwenye hutuba yangu, anataka kuwatoa kwa sababu leo nataka nimfichue. Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi, kasimama juu ya mimbar, Allah alikuahidini ahadi ya haki kabisa. Wa wa'adtukum, nami nimekuahidi ahadi ya feki, fa akhlaftukum, lakini hayo yote niliyoahidi mimi sikuwa na uwezo wa kukupeni. Wama kana li alaykum min sultanin, mimi hakuna mtu ambaye nilishawahi kumpa hoja zilizo wazi mpaka mkanifuata. Hakuna niliyemshika shati nikamtoa kwenye kheri nikamleta katika shari. Illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi kazi yangu ilikuwa natoa wito tu, nanyi mlikuwa mnaitika wito wangu. Fala talumuni walumu anfusakum, mimi leo msinilaumu, mwilaumu nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum, mimi leo sina uwezo wa kuokoa katika adhabu hii. Wama antum bimusrikhiya, wala nyinyi hamna uwezo wa kuniokoa mimi katika adhabu hii. Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, mimi niko mbali kabisa na shirki mliyokuwa mkifanya mkanishirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi niko mbali bwana, simo hayo mliyofanya wenyewe. Inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika ya madhalimu ndio siku hiyo watakuwa na adhabu kali kabisa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, si tu kufurahia kwamba Sheikh NURDEEN ana vipaji vingine ambavyo vinakuja, lakini ujumbe uliopatikana katika hutuba hii ni wa kuufanyia kazi. Hutuba ya Ibilisi ni ya kuifanyia kazi, yani ujumbe wa hutuba ya kijana aliotoa kwamba itakuwa hutuba ya Ibilisi siku ya Kiyama, basi ni ya kuufanyia kazi.
Tangazo lingine la mwisho Islam kwamba inshallah Mungu akijalia leo tutaswali tarawih hapa, na tarawih yetu mashallah sio kuisifu, iwa inakuwa nzuri. Na wale ambao wanauliziaga sana kanda za Sheikh NURDEEN na Sheikh Abdul Qadir na wanafunzi wake kama vile Sharifu na nani, kwamba inshallah tutaanza kurekodi hizo kanda alafu zitapatikana. Na inshallah wale ambao unajua huyu kijana ametoka mbali, Tegeta ametoka mbali, basi angalau na sisi tuonyeshe jamani kwamba jamani tunawachangia na si angalau nauli, ama sivyo? Kwa hiyo wale ambao inshallah wanao walete hapa tu kwa wingi, tena walete kwa wingi, ndio mwezi wa kutoa huu jamani unakuja sasa, unaanza tena kubana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo walete kwa wingi inshallah tutawagaia. Walete kwa wingi kwenye kofia moja alafu tutawagaia inshallah. Nilikuwa tunasema kuhusiana na swala zima la